Ni kuwa waziri wa usalama wa ndani na utawala wa kitaifa Kipchumba Murkomen anafanya ziara katika makao makuu ya DCI katika barabara ya Kiambu kutathmini utendakazi wa kitengo hicho cha ujasusi. Tunasanzuka moja kwa moja hadi aliko, tusikilize nyie pia yanajiri.
Naitwa Eric Owenga kutoka Citizen Radio. Kwa Kiswahili naomba labda uzungumzie swala la Todonyang. Tuliona siku ya Jumamosi kwamba hadi sasa hatujui watu wangapi waliathirika na labda kwa sasa serikali inafanya nini ili tujue ni wangapi.
Okay, pengine tuchukue maswali tatu hivi. Moja ni ya Todonyang.
Na waziri, jina langu ni Mwigi William kutoka TV47. Pia unaweza tupa update kuhusiana na swala la Haiti pia.
Ya swala la Haiti. Okay.
Na
Waziri, naitwa Willy Musilia from Citizen. Unaweza tupatia update on wale chief walikuwa kidnapped kule Somalia?
For Somalia. Thank you. I think we handled the three.
No, hello.
Yeah.
I'm Kumo Modaki from The Standard. Yeah, yesterday the National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah proposed,
About the issue of dumping, yeah, of dumping waste here in the city.
Yes.
Okay, so let's deal with the four. Ya kwanza wacha niseme ya kwamba nimekuja hapa kuhakikisha kwamba tume kikazi kuangalia kazi ambayo inaendelea hapa katika DCI offices na kuangalia hii is laboratory sana ama maabara ya Kiswahili imepotea. So kuangalia maabara hapa ambayo inasaidia kuhakikisha tunapambana na majangili na wakora, na ninawashukuru maafisa wote ambao wamenikaribisha hapa kuhakikisha kwamba tunasaidiana na kufanya kazi pamoja kupeleka nchi yetu mbele. Napongeza idara hii ya DCI kwa kazi ambayo wanaendelea kufanya, na pia ninataka kuhakikishia Wakenya kwamba tunaendelea katika ile mpango rais aliweka ya kuhakikisha kwamba tunapata equipment ya kisasa yenye itatusaidia kupambana na mambo ya crimes katika nchi yetu. Kwa maswali ambayo imeulizwa, kwanza ni shida ambayo ilitupata pale Todonyang. Ningependa kwanza kusema ya kwamba tunaendelea kuambia pole mafamilia ambayo hawajapata ndugu na dada zao kwa wakati huu, kwa sababu ya ile kazi inaendelea kuwatafuta penye walipo. Wakenya wengi sana pengine hawajui Todonyang nini inaendelea huko, na watu wachache sana wamewahi kusafiri kwenda huko. Kwa miaka 14 hivi, nilipofika Todonyang niliambiwa kwa miaka 14 iliyopita waziri wa mwisho kuwa katika Todonyang ilikuwa mwaka 14 iliyopita. Na kwa hivyo kwa mara ya kwanza kwa miaka 14 walikuwa wanaona kiongozi wa serikali katika level ya waziri kuwatembelea, na nilisikiza mambo yao. Todonyang ni border area ambayo ni ya maana sana katika taifa letu, na ningependa kusema ya kwamba ile uhusiano ya wananchi kutoka Merille, Dassanech kwa upande wa Ethiopia na ya Kenya imekuwa ni vizuri, kwa sababu ni watu wanajuana pamoja, wanafanya kazi pamoja. Kuna biashara tatu inaendelea katika kona hiyo. Ya kwanza ni biashara ama ile hali ya uchumi ya mambo ya uvuvi. Hiyo uvuvi Lake Turkana ni ya maana sana katika uchumi ya sehemu hiyo, na unaona kwamba wananchi kutoka Ethiopia na Kenya wanashirikiana wakivuka upande ule na kuvuka upande huu mwingine bila kizuizi chochote. Na ya pili ni kwamba biashara inaendelea huko ni ya livestock, mambo ya ufugaji, na hawa pia wanafanya pamoja wakivuka upande wa Ethiopia na kuja Kenya bila shida kubwa sana. Ya tatu ni mambo ya biashara. Wanafanya biashara, duka zenye ziko Ethiopia na duka zenye ziko Kenya zinawasiliana katika biashara katika sehemu hiyo. Na hii Jumamosi iliyopita, kwa bahati mbaya, kuna mkora moja alienda kuleta shida katika sehemu ya upande ule wa Ethiopia kutoka Kenya, na tuna habari ambazo nazo ni kwamba akawaua watu watatu kutoka sehemu ya Ethiopia, na kwa ile retaliatory attacks inasemekana kwamba Wakenya wakavamiwa katika upande wa Ethiopia kwa lake yenyewe ya Lake Turkana.
Na kwa sababu ya hiyo hatujajua kwamba walivamiwa, wangapi waliumia, nini ilifanyika, lakini inakusudiwa kwamba kutokana na ile idadi ya watu ambao wamepotea ama familia zao wanasema hawajawaona, tuna zaidi ya watu 20. Jana Jumatatu nilienda Todonyang, tukakuwa na mkutano na tukaweka mpango kabambe ya kuhakikisha kwamba tunawasiliana na Ethiopia. Tuesday niliporudi hapa Nairobi, hiyo ni juzi, tulikuja kufanya mambo ya diplomasia ya kuongelesha serikali ya Ethiopia kutusaidia, na kwa sababu ya hiyo kazi hiyo Jumanne usiku timu yenye niliwacha Todonyang iliweza kukutana na serikali ndogo ya upande wa Ethiopia na kukubaliana jana watafanya ile msako. Walifanya msako jana.
Na mtazamaji, ni Waziri Murkomen akizungumza kutoka kwenye makao makuu ya DCI hapa jijini Nairobi, akizungumzia utendakazi wa idara yenyewe na hali kadhalika kujibu maswali kuhusiana na maswala ya usalama humu nchini. Taarifa hiyo bila shaka utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za jioni saa 1 na saa 3 mtawalia. Lakini tukizidi